Sita nitaweka mbele. Jambo la kwanza nikiapishwa, masomo bila malipo tulipatiwa na Rais Mwai Kibaki, nitaregesha watoto wetu wote wasome. Jambo la pili, masomo ya shule ya upili ya day tulipatiwa na Rais Uhuru Kenyatta, tutarudisha masomo ya day secondary school bila malipo. Jambo la tatu, mambo ya Linda Mama, mambo ya Linda Mama ya wamama wetu, tutarudisha mambo ya Linda Mama, watu mama wetu wapate kusaidiwa na heshima bila malipo. Jambo la nne, wakulima wa kahawa na majani chai na maziwa, nitaweka kitu inaitwa guaranteed minimum return, ijulikane bei ya kahawa ni pesa ngapi, bei ya majani ni pesa ngapi, bei ya maziwa ni pesa ngapi. Kabla hujapeleka kahawa yako kwa factory, ujue bei yako itakuwa ni pesa ngapi. Jambo la tano, mambo ya payslip, wale wafanyikazi wote wa serikali na wale wa kibinafsi. Huyu William Ruto ameingilia payslip, ameweka makodi haieleweki ya kwamba mfanyikazi hana chochote anapeleka nyumbani. Jambo la kwanza nikiingia, hii housing levy inatolewa watu pesa kujenga manyumba ambayo wahitaji, nitapiga marufuku na hiyo pesa niregeshe kwa wafanyikazi. Jambo la mwisho, mambo ya mauaji, wale askari wote waliua Gen Z, wale askari wote waliwateka nyara, wote watakamatwa na kupelekwa kotini wajibu mashtaka ya vifo. Harambee! Harambee! Mambo ya barabara, nimekujia hii barabara imekwisha. Huyu Kururia anasema twi thirikari-inĩ tukamageria njoku kayura kamadegwa kayara kamadegwa, iko maendeleo hapa. Hii mabarabara yote tutajenga, stima tutaunganisha na tutatafutia watu wetu heshima. Mimi nikiwa naibu wa rais nilikuwa nimemaliza ile pombe haramu inaua watu.